Sasa siku moja mtoto alikwenda kumshtakia baba yake, sallu ala Muhammad, akamwambia baba, nimekuja kushtakia mama. Mama yako ana nini? Leo mama yangu siku tatu amenivimbia, hansemishi. Nimejaribu kulia kushoto, nimejaribu kile na hiki, lakini mama amefunga mlango, amenikasirikia. La tukallimuni ummi. Sawa? Mal amal, yanaogopa siku ya tatu, la yahillu limri'in an yahjura akhahu fawqa thalath fa kaifa bi ummi. Haimjuzii Muislam kumhama kumkasirikia ndugu yake siku tatu. Sasa huyu mama huyu sasa ikipita siku ya tatu letu kwa balaa. Sasa baba, nimfanye nini ili nipate radhi za mama? Akasema mama yako huyu nipo naye miaka mingi sana, namjua na ninajua vile vitu ambavyo vinamridhisha kwa wepesi. Nifanye nini sasa baba? Asema nenda kafanye kadha na umwambie kadha na umnunulie kizawadi fulani. Mimi nachagua kizawadi umnunulie mama. Mtoto kaenda kafanya alipoambia babake, kanunua zawadi, kisha kaandaa ile maneno kahifadhi, kaenda kumwambia mamake. Mamake nini? Bardan wa salama, bardan kafurahi, kamridhia, kamsamehe. Sallu ala Muhammad. Amerudi kwa baba, anapiga geregere, baba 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 baba, mama ameridhia, mama amen. Akashtukizwa sasa na babake, anamwambia sasa niombe samahani mimi. Kitu gani kimekuingiza baba? Mimi malumbano yangu ilikuwa na nani? Na mama. Mimi nimekasiriana na mama, wewe kinakuhusu kitu gani? Akasema kumbe ni wewe ndio umefanya mamako yatafshani siku mbili nyumbani na chumbani, eh? Sallu ala nabi. Kumbe ni wewe. Ninaona mamako siku tatu hizi. Kumbe ni wewe. Lazima uniombe samahani na mimi. Ah, kweli baba, samahani baba. Haya sasa. Nenda kaombe samahani ndugu zako wa kike na wa kiume. Sasa baba umezidi. Baba sana na wale nini tena? Wewe kumbe ndio sababu ya ukali ule ambao anaofanya mamako leo siku tatu. Hata chakula kilikuwa kina chumvi zaidi. Hata chakula kilikuwa kimezidi chumvi. Kumbe wewe ndio sababu. Eh? Kaombe samahani ndugu zako. Yule ndugu yako Ahmed kacharazwa na mamake juzi, visirani vya tafshani vyako wewe mwenyewe ndio umeanzisha nyumba hiyo. Kwa hivyo umeona athari ya mtu mmoja. Yule mtoto aliweza kufahamu kwamba mimi kufanya hivi nitamfanya hivi baba na mama na ndugu zangu.